Hello guys, hii ni NZUSD, na nilitaka tufanye analysis kwa kuangalia price action na kuangalia watu wa wave wanafanyaje, namna ya kupata setup ambayo ni sahihi ili mtu aweze kutrade akiwa hana stress kabisa. Kwa hiyo sasa naomba tuangalie namna ambavyo tunaweza tukapata zone, lakini hii ni weekly time frame na ndo mahali mimi huwa naanzia kufanya analysis ili kupata sahihi setup ili iweze kunisaidia. So let us see what we can deal with it. We are going to deal with the zone, and those who are dealing with the Elliott wave, they can follow me so as to increase more knowledge on your trading career. Then let us start with the PA, price action. Look here, we have a horizontal zone and a vertical zone. So we are going to deal with it so as to know the clear direction of NZUSD for the coming new week. Here we have one zone here. We have a zone here. That is our zone. That we say it is a vertical zone, a vertical zone here. So you have to know that that is a zone. So then here we can be dealing with this zone, na hii zone imeenda mpaka hapa mpaka hapa. So tukija kuiangalia zone yetu, zone yetu imekaa namna hii. Here it is our zone which is seen as here. So hiyo ni zone ya kwanza. Umeshaitambua kwamba kuna zone hapo ambao ni NZ USD. Zone yetu imekaa hapo, inatakiwa iwe clear sana, iwe clear, iwe well so as isije ikakuletea shida wakati wa kufanya entry. Entry inategemea zone. Kwa unapokuwa unadili na zone, inatakiwa uwe na consistency wakati wa kuichora, ili angalau isije ikakuletea shida wakati wa kufanya entry price yako. So here now, so umakini unahitajika hapa wakati wa kufanya hii analysis, wakati wa kutafuta zone zako. So tunaona kwamba market hii ilikuwa kwenye downward trend wakati ina flow down, ilikuwa ina obey hii trend line au hii zone ambayo tunasema ilikuwa ni resistance hii hapa, ambayo tunasema ni resistance wakati market inashuka chini. So here, lakini pia kulikuwa na support wakati inashuka, tunaona kwamba ilikuwa na support hapa, ilikuwa na support ambayo support yake ilikuwa ni hii, ambayo ilikuwa ni main support, ilikuwa ni hiyo hapo, ingawa kulikuwa na zone ndogo ndogo ndani yake, lakini main support ilikuwa ni hii hapa, na trading system ya watu wengi ambao walikuwa wanahangaika nayo, pasina shaka walikuwa wanahangaika na zone hizi za ndani. Watu walikuwa wanafanya price entry za humu ndani, ambayo mara nyingi huwa inaathiri wengi sana. Mtu anajikuta market imefika hapa, anasema hii ni main zone, anakuja na buy hapa. Mwisho wa siku anakuja kula hasara mpaka inafika huku, wakati kulikuwa na main support ambayo ilikuwa huku chini. So first you have to deal with a main support so as it can help you to get a real trading zone ambayo itakuwa katika usalama mkubwa sana. So hapa mimi hii zone naweza nikaitoa, itanisaidia katika mambo mengine, lakini nataka ni deal na main ili kukuonyesha kwamba namna gani trade inatembea. So here hapa kumbuka tunakuwa tuna entry, alafu tunakuwa na re-entry. Na hapa sasa Kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwamba hii zone imekuwa broken down, imekuwa imevunjika hii zone, si ndivyo? Ambayo zone tulikuwa nayo ni hii, imeshavunjika. So ilitest kidogo sana wakati inapanda juu, lakini hapa itakuja ikaja kutupa confirmation rejection kwamba hii zone inakuwa retested once again, maanake twice retest kama imetokea hapa, ambapo inatuonyesha kwamba wametuazia candlestick hapa ambayo imelala na bull candlestick hapa. So tunategemea kwamba kwa kuwa amelaza bull candlestick kwenye zone ya wiki hii, kwa wiki linalofuata tunategemea kwamba there will be upward movement of NZD USD going up. Here we have another zone here, we have another zone that is horizontal zone here, we have a horizontal zone here, that is, it is here. So my prediction for upcoming week or after this rejection, the NZUSD will be moving up until it reaches here. It reaches here. Here. It will be monthly or more than month, 1 month. The movement of upward movement of what? Of NZUSD will be moving upward, basing on those criteria that I have shown you here. So wave count, those who are dealing with the wave count, we say first of all you determine or you deduce for the pattern, what is pattern, and if you have got a pattern, you have to know the impulsive and correction move on your market or on your pair. If you have got those two things, that is impulsive and the correction move, you have to know the rejection area for the formation of correction after the impulsive or correction, then following we see impulsive move. So here, what I mean, look here, here there is a pattern here around this area here. This is a pattern that is, if you fall down time frame, you have to got, there is W here, here. So this is a pattern for the upward movement of what? Of the market, and the clear rejection of this market, it is here. So here we count it is 1 here. So if it is 1 here, now here it is 2. This is 2. Then there is this one, we call it correction. Let us show you here. Let us show you here. Now it is here, it is a correction. This is a correction here. Sorry. Now it was here, it was a clear correction, a clear correction here. Sorry, here it was a correction after the impulsive move here. Now we count here, it is here, it is 1, 1, and here it is 2. Then we have impulsive move here. There is impulsive move here. Then we followed with correction. This is a correction here. Sorry, we have a correction here. We have a correction. Sorry. Here it is a correction, another correction here after impulsive move. Now We count here, it is 1, here it is 2, then here it is 3, and followed with a correction, that is a zone retest that retested with a correction of after the wave 3 here. Now if here it is 3, now here it is 4, it is 4 here. Now we are following to get wave 5. Wave 5, it will be after this impulsive here. Maybe it will be a long, long one or shorter one. After this move, we shall get ABC move after the complete, so as to complete the clear setup. That is, will be a sell setup. If it will be created in this zone or before this zone, what we are required to deal with it, you have to follow the market trend after a certain level to be completed. You can get a clear setup, even if the market have got not reaching is here. You have to be clear with other zone like this zone here. Here we have a horizontal zone here. We have a horizontal zone here. Here before this zone, that is here. Before that zone, there is a zone here. So here we say we have to deal with what will happen here instead of going before going this area here. We have to deal with this zone. So here you will be going to see if you will got a continuation setup or a reverse what? Reverse setup. So that is all about those who are dealing with what? With a wave count, and those who are dealing with price action. Indeed, they have got something here.
Alianguka. Babu yake akaanza kuja, babu yake akaanza kuja,
They have got something. Then
akapiga mikelele sana, akaanza kupiga huyu babu,
that is all about wave count, PA, and
papa, piga piga
deduction of zone. Thank you for being with me for this time. What I request from you,
piga,
it is to deduce
akasema
zones before entering the market. You have to be very keen with zone,
ya baskeli zao ayo watu
and you have to know those levels so as you can get a clear entry or the entry.
rafiki yake akamgusa
That is all. Then I request you to subscribe my YouTube channel so as you will be updating your knowledge every day, every month, and
akakuwa akapanda
your trading career will be so good. Then njoo day one here. Day one market yetu inakuwa inaonyesha hivi. Zone tulizokuwa tumezichora huko ni hizi.
akaita baskeli yake pale
Hapa alikuwa na correction, then alikuwa na correction hapa ambapo alikuwa na wave ndogo ndogo inside. Sasa market yetu ililala hivi, ililala hapa hivi. After this move kulikuwa na impulsive move hapa, kunakuwa na correction, palikuwa na impulsive move hapa. Then now market yetu tunategemea kwamba itatoka hapa kwa namna ilivyorara hapa.
akwela maana
Market yetu tunategemea kwamba itatembea katika move ya hapa juu. Then we will be getting more update For the coming new week. Thank you for being with me. I wish you a good Pasaka. Pasaka njema kwenu, na Mungu awabariki sana, muwe wapya kama alivyozaliwa upya. Pasina shaka tutakuwa pamoja katika trading ya next week. Good day, friend, and I'm FBI, by the way. Oh yes.